Yaani time ambapo unajiona wewe hautatoboa, yaani unaona kabisa oya, hichi kitu hakifai au siwezi kufanya hivi, ndio time ambayo inatakiwa ongeze nguvu, kwa sababu ndo unaenda kufanya hicho kitu, yaani ndo unaenda kutoboa. Kuna wakati tulifunga mabibo hostel tukabaki tukua na nauli za kwenda nyumbani. Tuliishi kwa hela za kwenda kuokota pale nje, yaani mtu aangushe hela. Serious, umaskini ndo litupa sio creativity. Tulikuwa mimi, Godi na Fuad Konge. Huyu huyu Fuad anaikumbuka hii Fuad. Tuliishiwa hela Fuad siku moja tumeenda kula ile kantini. Fuad alikuwa anakula chapati ngumu. Alafu yule mtu wa pale alisahau change, Fuad anatushauri sisi tuifiche. Leo hii Fuad ni director, ana filamu zina tuzo. Mwanaume asililie mapenzi. Ah, why? Akapiga simu. Una switch mode. Unamleta Ndutu wa comedy nje. Hey baby, how? Vipi, safi mzima mzima. Ah, sorry bwana, mimi na wewe tuachane. Fresh. Yaani mimi waga ndo nipo hivyo. Hata kama unaniumiza sikuoneshi kama unaniumiza. Ah, fresh haina noma. Utakuwa salama, nipo salama, fresh. Usiku mwema. Pap, sikufuta namba. Yaani mimi ukinifanyia kitu cha kwanza ambacho nafanya nachukua namba yako na save kwenye dial. Simu naweza nikaibiwa. Nikaandika ile namba hapa pap. Nikafunga ukurasa wa mapenzi. Pa, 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 pa. Mungu saidia, sitafuta hela hii hapa ndani.
Ukaenda. Wow.
Baby.
Alikupigia yeye mwenyewe. Hiyo siku ulikuwa wapi?
Hivi nilikuwa home tu nimechill. Kwa sababu status anaziona, alafu yani kuna time inafika, yani Mungu kuna wakati atakupitisha kwenye magumu, alafu kuna wakati atakufanya wewe uwe kama sabuni. Yaani mtu ambaye hakuogi atakufulia nguo. Asipokufulia nguo atakuoshea vyombo. Asipokuoshea vyombo basi atanawia miguu. Na hata asipofanya hivyo vyote ataitoa kwa watoto yatima kama sadaka. Yaani lazima utaonekana tu ndio time.
Yeah.
Sasa mimi sielewi tena mapenzi.
Akapiga.
Vipi, safi mzima mzima. I'm sorry. Kuna nini shida? Mbona hamna shida? Mimi it was like kama miezi miwili sijui mitatu.
Baada ya muda gani amkuwa mmewasiliana? Kwa muda wa miezi 2.
Ila status ana view na mimi kila nipost status lazima niangalie ameview. Yeah. Hivyo kwa mapenzi ndio yalivyo.
Alivyopiga ulijibuje?
Mimi nakupokea kwa furaha.
Akaita babe na ukajibu sweet. Ehe.
Kwa sababu
Mlipasha kiporo.
hapana. Mimi nikikutoa kwenye maisha yangu nimekutoa, na nikikuweka kwenye maisha yangu nimekuweka. Yani ndo nilivyo.
Lakini ulijibu babe sweet.
Fresh, mimi hata tukikutana na kuhug na kuchumu. Safi, ila haupo.
Haupo.
Yani utaishia tu hivyo, utapata, utatuma message siku nyingine sikujibu, utakublue tick, utafanya. Yani ili mradi na wewe nikuonesha huna thamani.
Yeah.
Kwa mapenzi ndio hivyo. Lakini kuna wakati unafika unahitaji uwe na mpenzi. Yani hapo ndo yani Mungu. Yani utasema sitaki. Maisha yanaenda, kuna wakati unasema nitakufa. Basi sema ni kumwomba tu Mungu, kwa sababu mimi time ambayo nilitaka kuingia kwenye serious relation nilijiona, yani nilisema, nilikuwa na kibona nafikiri, nikawa namwambia kabisa, wewe mwanangu,
This time.
huu muda nahisi yani najiona naingia kwenye mapenzi ambayo yatakuwa serious kabisa. Nilichofanya, mimi ni mtu ambaye nasali sana, japokuwa watu wengi waga waamini, nasali sana. Nikaenda kanisani, nikasali kabisa, nikasema Mungu, naona sasa kuna kanjia nataka kwenda, please direct me, unipe tu mtu ambaye atakuwa kama mimi. Basi ndio maana hata niliye naye, yani ukitukuta hivi kwanza ukasema hivi wewe anajielewa, mbona unafanya vitu vya kitoto? Sio vya kitoto, ni vyetu.
Ni vya kwenu?
This is our life, we enjoy.
Yeah. Na ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Yaani hata napendaga ile post inasema ni Upendo ndio unaonekana hivi. This is how love looks like, you see. Na inaonyesha haijakuwa one side, iko pande zote mbili. Kwa sababu hata kwenye post una post ana post, una post ana post. Una care ana care, na ni jambo zuri.
Anakea sana.
Ana care sana. Wow, you see? Ni swala la muda tu. Ilikuwa ni swala la muda tu na umepata tulizo ambalo la moyo.
Yeah.
So naomba nikurudishe nyuma. Ulisema uliona moment ambazo kabla tuende kwa mama kwanza, ni things gani ambazo unajivunia kutoka kwa mzee Baba Ndutu?
Cha kwanza mzee wangu alichonifundisha hichi kitu, sijui kwa nini aliniambiaga nikiwa mdogo sana, mpaka leo na ninacho. Baba aliwahi kuniambia hivi, kwenye maisha yako usije ukawaza kuajiriwa. Mwajiriwa ni mtumwa. Jitahidi uje ujiajiri. Aliniambiaga nikiwa mdogo sana. Na wakati ananiambia hadi nakumbuka, alikuwa anatengeneza kabati kwa sababu babangu ni mtu naye ana talent nyingi. Alikuwa anafanya kazi railway, ni keyman. Yaani akitoka fundi anafuata kazi yake, yeye ilikuwa ni kukagua tu zile nati za kwenye reli ambazo zimelegea, anafunga basi. Anatembea tu mwendo wa distance zake hizo anakagua safi. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa muda ule wa ziada alikuwa anatumika, alikuwa fundi cherehani, alikuwa ni carpenter, unaona. Music is alikuwa na gita na tena alikuwa anatengeneza magita anapiga. Basi tu mimi sijui hey. Kwa hiyo hicho kitu nadhani alikipanda nikiwa bado mdogo na mpaka sasa hivi mimi sipendi kuajiriwa. Haya. Baba akajaga kaniambia kitu kimoja kikubwa sana. By that time sikuelewa, lakini sasa hivi nakielewa. Baba leo kuniambia katika maisha yako usije ukai kumpiga mwanamke au mke wako usije ukai kumpiga. Wakati ananiambia hivyo, nikasema baba ana nguvu huyu.
Ana nguvu.
Anaanza kuletea utoto. Ila baada ya kuja kukua sasa, kukutana na species mbalimbali za wanawake tofauti tofauti labda hivi na jamii yenyewe jinsi ilivyo, nakuja kuona kweli. Alafu nakutana na wengi wanakuambia mwanamke apigwi, sijui anapigwa kwa kanga hivyo. Baba alikuwa anafundisha kitu kimoja, ni peace kwenye maisha ya familia. Basi ndio hicho kitu. Kitu kingine ninachojivunia mimi, wakati ni mdogo nilikuwaga naumwa sana. Kuna wakati tulikuwa tunasafiri kwenda station, hizo kilomita 7 nilizokuambia, tunatoka gengeni twende station, tupande treni tuje Kigoma mjini kutibiwa bure kwenye hospitali ya Lelwe. Kwa treni inapita pale labda ni alfajiri. Tunaondoka huku polini saa 8 usiku. Baba alikuwa, hii picha itabidi niichore. Baba alikuwa ananibeba mimi kwenye mabega na mama amebeba labda hizo kapu and whatever mbele, yani baba ameshika chemli, tunatembea polini. Yani ni kitu ambacho najivunia. Kashika chemli kanibeba, mama ana mzigo, ni usiku saa 8 hiyo nafikiri ilikuwa saa 9, maana kule tunafika kwenye saa 10, saa 11, treni inapita tunapanda tunaondoka. So ni mzee ambaye alikuwa responsible sana kwenye familia yake. Tofauti na hivi vitu ambavyo vimekuja kutokea hapa katikati. Vitu vingine mimi namlaumu au vinatokea kwa sababu tu ni binadamu. Kuna vitu tunatengenezwa tukiwa karibu na wazazi, kuna vitu vinakosekana tukiwa mbali na wazazi. So najivunia sana kuwa na baba kama yeye. Hivyo tu, Mungu ampe maisha marefu.
Amen.
Amen.
Amen. Na kwa upande wa mama ulielezea, umeona namna ambavyo mama amekuwa akistruggle. Yeah, unaweza ukaelezea struggle zake zilivyokuwa na ulivyokuwa unaziobserve na kusikia.
Mama ame struggle sana. Nafikiri maisha ya mama amenifundisha kuwaheshimu wanawake. Basi. Yaani kama nitakaa nielezee jinsi gani mama ame struggle kusimamisha familia yetu, kusimamisha ndoto ambazo tumefikia, siwezi maliza. Lakini pasipo yeye pengine leo hii mimi ningekuwa nishakufa na bodaboda au ningekuwa mvuta bangi au yani ningekuwa mtu yoyote au nisingefika hapa wala msingenijua. Kwa sababu ni ngumu sana kwa wazazi wengi wa sasa hivi kulea familia mwenyewe. Yaani unapambana, unaenda, unakaa siku 4, unarudi unakaa siku 3, unafanya hivi, unafanya hivi, na watoto tunakuwa hivi. Ni ngumu. So amepambana, yani amepambana, tunaita kufa na kupona. Na ni mtu ambaye yeye ndo amenifanya mimi nijue kuchagua aina ya mwanamke wa kuwa naye. Mimi mwanamke hata nikidate naye siku 2 najua, na yeye atajua mimi nahitaji mwanamke wa aina gani.
Yaani hata mimi nikiwa rafiki tu na mwanamke, binti nini, akiwa rafiki yangu anajuaga mimi nahitaji mwanamke wa aina gani. Na ndio maana mimi hata wanawake wengi nilionao, kwanza waga naangalia yeye anaweza kufanya nini, kwa sababu mama yangu mimi alikuwa anaweza kufanya biashara. Mimi nipo leo ni comedian napata hela, nitakufa kesho, nitakuacha na watoto wangu. Sitaki mimi watoto wangu niwaache wahangaike, wa survive kama ambavyo mama alisurvive na sisi. Kwa lazima nipate mwanamke ambaye anaweza akafanya kitu kikaingiza. Kwa lazima niangalie wewe unaweza kufanya nini. Mabinti wengi sasa hivi wana ujuzi. Yaani unaweza kukaa hivi na mtu akamwambia mimi ni fundi cherehani. Kwa nini ushoni? Amekosa tu mtu wa kumwambia fanya hichi, chukua hii hela, chukua na hii yangu, changaza tuanze kufanya kitu fulani. Kuna mtu anajua labda kusuka. Upo chuo, una marafiki zaidi ya 20, ukiwasuka wote bure ukamwambia atakaye kufuata mwambie umesuka kwa 10,000, 5,000. Ni hela hizo, ukisuka kwa mwezi una shilingi ngapi? Lakini mtu amaliza chuo anarudi nyumbani kumuuliza mzazi tunafanya nini? Wamekosa watu wa kuwamenta.
Yeah, ni mentor.
Kwa mimi hata msichana ninaye kuwa naye, kwa kuwa mimi nimelelewa na mwanamke peke yake, natamani na mimi mwanamke nitakaye kuwa naye, hata imetokea nimekufa pap, tumekaa miaka tu miwili, nimemwacha ana mimba, nimemwacha mtoto mmoja. Yule mtoto aje ajivunie kwamba alikuwaga na baba ambaye aliacha misingi kwa mama yangu. Basi hiyo nimeipata kwa nani? Kwa mama. Mama ni mpamba. Mungu ampe maisha marefu. Kuna siku atakuja kufaidi maisha yangu. Basi tu, ila ni mpambanaji na ninajivunia. Ndio maana mimi hata nikiwa sina, nikisikia simu yake tu, mwanangu nina shida na shilingi kadhaa, nitaitafuta mpaka niipate tu, kwa sababu najua tulipopita. Mama ni mmoja kati ya watu ambao mtaa mzima anamfanyaga hivi kwa jinsi alivyopambana. So nafikiri kanifundisha vitu vikubwa, yani hivyo basi.
Yeah. Na unajua hichi tunachokifanya kinarekodiwa and kina uwezo wa kukaa muda mrefu sana kwa sababu kitakaa katika platform za mitandaoni, YouTube na kadhalika. Na it's possible pia kinaweza ikamfikia mama kwa siku moja, kwa namna moja au nyingine. So natamani utake hii time uongee naye
Mama Ndutu.
Mama Ndutu.
Unajua
Akusogelee. Au
mimi na mama tunaheshimiana sana. Mi mama tu napenda, japokuwa najua anafahamu, nampenda sana. Yaani mama nakupenda sana, na kitu chochote ambacho mi nafanya sasa hivi nafanya ni kwa ajili yako wewe mama yangu pamoja na last born wako. Basi kwa sababu naamini furaha yako kubwa ipo kwa mtoto wako wa mwisho. Na kwangu pia. Kwa hiyo nikikufurahisha wewe nikamfurahisha yeye, utakuwa umefurahi zaidi. Lakini sijasahau hivyo kuwa unanipiga. Sema nashukuru kwa sababu asingenipiga au usingenipiga pengine singefika hapa. Nilikuwa na utundu mwingi sana. Kwa hiyo fimbo zile kidogo at least zimenifanya nimekuwa hapa. I'm sure kuna siku utakuja kuenjoy matunda ya ile mbegu ambayo nilipanda kwenye maisha yangu. Nitakutafutia mke fulani hivi mwema sana.
sawa, asante sana na natumaini itamfikia Mama Ndutu na ataiona na atafurahi, kwa sababu hata kama inawezekana alikuwa anapingana na wewe katika kusoma hiyo filamu kuwa mchekeshaji, lakini kwa namna moja alisimama na
Amin. Amin. Ngoja nimwambie kwanza na hiyo. Ile mtaiacha, mtachukua. Haya, sawa. Leo napenda niongee na wewe hapo mama yangu kipenzi Leticia Daniel. Kwanza nikushukuru kwa kuwa umenizaa, umenilea, japokuwa ilikuwa kwa shida, tumeuza samaki sokoni, Umenisomesha kwa shida, nikaachaga shule Masanga, ukanipeleka tena St James, ukanilazimisha mpaka nimefika chuo. Ulitaka nisomee ualimu, nikakwambia hapana, mimi nataka nisomee mambo ya filamu, kuigiza. Nimesomea leo hii namaliza chuo, au kama unaona nimeshamaliza ndo hivi, bado naendelea kupambana da. Mafanikio yangu kiufupi umeanza kuyaona, sio yangu, haya ni mafanikio yangu, yako pamoja na mdogo wangu Dan. Nakupenda sana sana, na chochote ninachofanya na kufikiria wewe kwanza. Kuna siku utakuja kufurahia matunda yangu.
Nakupenda sana, Mungu akupe maisha marefu. Nakupenda mama yangu.
Amen.
Amen.
Amen sana. So tumeshaongea na mama Ndutu, si ndio? So unaweza ukaongea na Ndutu. Inawezekana tunaongea kwa watu wengine, tunaongea kuhusu watu wengine. Je, unaweza ukajiambia nini wewe kama wewe? Ukajipromise. Yeah, this is the time. Jipromise wewe kama wewe.
Mimi kikubwa ambacho napenda ni jipromise.
Yeah.
Kwanza najikumbusha I'm nobody. Yani mimi sio kitu chochote, sio mtu yoyote. Na inatakiwa nifanye kazi sana kwa sababu hakuna mtu yoyote anayenijua kwenye hii nchi zaidi ya mama yangu. Sina hata mia. Yaani sina kitu chochote. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini sana. Utajiri pekee ambao nilimkuta baba yangu alikuwa nao ni baskeli, labda na vitu vya ndani, kitanda. Kitu ambacho
Hii ni kwa Ndutu.
kitu ambacho haitakiwi watoto wangu wanikute hivyo. Yaani watoto wangu wote natakiwa wakute na kitu ambacho mimi sikukikuta nyumbani. Nyumba nilikuta, kwa mwanangu hata usipoikuta unyama utakuta nyumbani. Ila kuna hivi vitu vidogo vidogo, si gari, TV, ish, nishindwe. Hata KST tu cha kuwaita watu wasukume. So inatakiwa nipambane sana. Lakini pia niwe na nidhamu. Wanaosababisha mimi niwe mkubwa ni watu ambao naona mimi ni wadogo. So inatakiwa niwaheshimu sana. Lakini pia ndani ya huu mwaka mmoja natakiwa niwe ni mtu mkubwa sana, ambaye mtu yote ambaye ashakutana na mimi asimulie kwa watu kwamba huyu mtu nilisoma naye, na atafute picha zangu, namba yangu, aikose au aipate. Aipate na anipigie tuongee naye. Nifanye kazi sana, kwa sababu hamna mchekeshaji kama mimi Tanzania, hayupo. Ndutu ni mmoja tu dunia nzima, labda mwanangu.
Asante Ndutu. I believe after mwakani tutaiangalia hii kwa namna tofauti sana.
Utanitumia leo tarehe ngapi?
Nitakutumia.
Leo tarehe ulio post, hii tarehe ulio post leo unitumie, afu
Yeah. Na kwa bahati mbaya sana kile ulichosema kifutwe, mama aonyeshwe, ataonyeshwa zote. Ataonyeshwa ya kwanza, ataonyeshwa na ya pili. Na pia tutabakia na hii ya kwako wewe kama wewe. Na unajua kuna watu wengi inawezekana saizi wako kwenye position ambazo ulishazipitia na kuna vitu ambavyo kwa namna moja ulijifunza au nyingine. Inawezekana apambanii comedian, apambanii mambo ya sanaa, lakini kuna vitu vingine na ana changamoto nyingi sana. To extent akiona hapa anasema kutoboa hapa hivyo. Au sometimes anakujipa moyo mwenyewe, lakini kuna muda, kuna namna mambo yanakaa. So naomba unamshauri nini mtu kama huyo? Uongee na mtu kama huyo.
Yaani time ambapo unajiona wewe hautatoboa, yaani unaona kabisa oya hichi kitu hakifai au siwezi kufanya hivi, ndio time ambayo inatakiwa ongeze nguvu, kwa sababu ndo unaenda kufanya hicho kitu, yaani ndo unaenda kutoboa. Hakuna mtu ambaye anafanya kitu kinanyooka hivi. Mimi sijatoboa, lakini kuna wakati sawa, mimi nilikuwa natembea wakati naanza hiyo, nilikuwa natembea natoka Mabibo Hostel, achana na ile nilimnani.
Ulimwambia yule dada anatembea
Sasa kwenye ile situation nilikuwa nimeshaacha, ila mwanzoni natoka Mabibo Hostel natembea mawasiliano Sinza, nakuja natokea wapi, kuna shortcut kabla ya kufika Makumbusho, ile eneo limeizunguka hivi sipa na Mwananyamala, naingia Makumbusho, naenda Liesu, kwenda na kurudi, na unaenda kutest material kama yatachekesha au hayachekeshi, na unafika hauchekeshi,
au hayata na unarudi.
unarudi kwa kutembea. Si unanielewa?
Yeah.
Hivyo huna hela ya kula. Yaani hapo unafika unauliza tu ana una shilingi ngapi. Mimi kuna wakati nimeishi sawa, umetumia hela kwenye comedy, si umefanya nini, hela zimeisha. Jioni Mabibo Hostel, yani hichi kitu nasema sitakuja ukisahau. Kuna wakati tulifunga Mabibo Hostel tukabaki tukua na nauli za kwenda nyumbani. Kwa mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Godfrey.
Katikati ya semester ya kwanza na semester ya pili.
Hiyo tuliishi kwa hela za kwenda kuokota pale nje. Yaani mtu aangushe hela. Serious. Pale kuna gate. Kipindi cha nyuma palikuwa mna mataa. Pale palikuwa kuna kagiza fulani, taa zinaanzia ndani. Watu pale ndo wanatoa ID ili waoneshe.
Yeah.
Kwa watu wengi walikuwa wanaangusha pale hela. Umaskini ndo litupa sio creativity. Tulikuwa mimi, God na Forward Konge. Huyu huyu Forward anaikumbuka hii Forward.
Fuad alikula sehemu kipindi tuna hela alikuwa hawezi kutafuna chapati, anasema hizo chapati ni ngumu. Tuliishiwa hela Fuad siku moja tumeenda kula ile kantini, Fuad ilimshua ila alikuwa anakula chapati ngumu. Alafu yule mtu wa pale alisahau change, Fuad anatushauri sisi tuifiche. Kwa ni maisha ambayo tumeishi, tunapambana. Leo hii Fuad ni director, ana filamu zina tuzo. Mimi nina tuzo za best comedian 2 na best actor 1 kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Anafanya vizuri.
Lakini kuna wiki tatu tumeishi tunakula kwa hela za kuokota, tukikosa hata. Mnasikiaga wanachuo wanakula miogo. Sisi tumeshindia miogo, yani una jelo. Sawa? 200, yani ile 300 unakula asubuhi kwa sababu siku mzima hujala. 200 unakula jioni na maji mengi. Ndani tumelala. Hatujui tunaenda wapi, tunafanya nini. Imefika siku ya mazoezi Jumatano hiyo. Ndio hiyo na print. Yaani natembea kwa mguu, nimekula miogo asubuhi saa 9 na print kwenda makumbusho. Unafika huchekeshi kwa sababu stand up comedy inahitaji uwe fit akilini. Uandike vitu ukiwa huna stress ndio utadeliver vizuri. Kwa kuwa huna hela, huna pakula, unaenda kule unashindwa kuchekesha. Unaanza kuprint tena, uje ule miogo miwili ulale. Au uokote 2000 3000. Mpo watatu mtagawana, mtakula chakula cha sisi tunaenda pale tunaagiza chakula cha buku watu. Mbona ni watatu? Wewe tuachie sisi. Wanatuonea huruma watuongeze. So hivyo.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku unaniona hapa mimi huwezi ukajua. Ndio maana mimi ni mtu ambaye sivimbi. Siwezi nikakuposti eti nipo kwenye gari. No, mimi naposti maisha yangu. Nimemaliza. Nipo mimi naposti kitu ambacho naona wewe kikihisi utakapokiona usinione nipo hapa kumbe nipo hapa. Umeona? Kwa sometime lazima ukubali kuluzi. Yaani kuna wakati unajiona kabisa. So sasa hivi mimi sasa hivi na followers zaidi ya 110,000 na ngapi. Kuna watu wanaposti video ina views 50. Umeona? Sasa kuna mtu mwingine akipost kama hivyo anasema wa Tanzania mimi wan support. No, komaa, pambana, kuna siku unakuja na mtafutaji ya choki, kwa msichoke. Unapopitia magumu ndio unaelekea kufanikiwa. Basi, yani lazima ujue hilo.
Kweli.
Amina.
Amina sana. Amina. Yaani hivyo. Na uwezi ukatamani watu wengine wakupambanie wewe, wakusupport kama hujajipambania.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kweli. Na kabla hatujafunga, hatujahitimisha leo, je, kuna kitu chochote ambacho unahisi ulitamani kukiongelea ambacho hatujakiongelea? Au kuna sehemu engo yoyote ambayo unahisi hatujaigusa?
Engo zote mmegusa. Mimi nashukuru tu kwa hii interview. Upo vizuri ya umefanya ya sawa.
Asante. Niko vizuri zaidi. Na
Lakini pia labda tu ni ushauri kwa vijana wenzangu. Kwenye kila kitu unachokifanya hakikisha unajua madhara yake. Yaani kabla ya kuanza kukifanya jua utapata madhara gani na utapata faida gani. Usikubali kuja kujua madhara wakati umeshaanza kufanya kitu. Yaani si unanielewa hapo. Kwa hiyo ukitaka kuwa na mademu wengi, jitahidi ujue madhara ya kuwa na mademu wengi ni yapi na faida ni zipi. Ukiona madhara ni mengi kuliko kuwa na faida, acha.
acha.
Usifanye vitu kwa mkumbo.
Asante. Inawezekana kuna mtu hapa amekuona na bado hajajua anakupataje, so anahitaji kuongea na wewe zaidi zaidi hivyo hivyo. Akupateje, wapi, jina gani na kadhalika.
Kwa ambaye nifahamu,
Yeah.
mimi bana ni mwanavituko, mchekeshaji. Bado najitafuta tafuta, naitwa Ndutu, NDUTTU. Hapo YouTube, Instagram, Facebook, Twitter.
Yeah, tutaiweka hapo chini.
Ni ukifika Instagram ni DM. Najibu DM ya kila mtu. Hadi wanaonitukana mimi waga nawajibu. Yaani ndo nilivyo. Wewe sio asante bro, nitafanyia kazi. Nilikuwa nakutania mwanangu. Yeah, mimi ndo nilivyo kwa sababu naelewa. So karibu, una chochote, unataka kufanya kazi na mimi, unataka kuna kitu hujaelewa, unataka nikuelekeze, unataka support, ni DM nitakujibu.
Una YouTube channel?
Ninayo.
Jina?
Ndutu hivyo hivyo kama dawa.
Ndutu hivyo. Tutaweka chini na tutaposti hapo, tutaweka account zako za Instagram, tutaweka pia YouTube. Yeah.
Utakapo ni DM au utakapoongea na mimi, lugha ndio itakufanya nikusikilize, nikusaidie au nisikusikilize kabisa.
Asante sana.
Amin.
Nashukuru.
Sawa. Kwa hiyo tunakula saa ngapi?
Tunafunga kipindi. Ni matumaini yangu kwa namna moja au nyingine umeweza kujifunza, kuburudika. Tumecheka sana kiukweli, tumecheka sana na pia kufarijika. Ni matumaini yangu kitendo cha Ndutu kuweza kushare story yake ni kwanza ni kitendo cha ujasiri sana, lakini kitaenda kutugusa sisi moja moja na kitaenda kutupelekea sisi kuweza kusimama katika maisha yetu, kuweza kuwa na matokeo chanya kuanzia katika maisha yetu sisi kama sisi, lakini pia kwa watu wengine katika jamii nzima, Tanzania nzima, na amina Mungu akipenda hata kwa dunia nzima. Endelea kushare, endelea kutazama, usiache kusubscribe na kuturn on notification. Lakini pia kama kuna segment nzuri sana au kama kuna kitu kizuri sana ambacho napenda kukifanya ni kusoma comments, kusikia kutoka kwako, elezea mawazo yako, be free, elezea ulichojifunza, elezea unatamani ni kitu gani ukione kwa wakati mwingine na kadhalika. Na kama una story yako unatamani kushare na sisi, kuna email hapo, share na sisi, elezea kwa ufupi sana unatamani kushare na sisi kuhusiana na kitu gani katika maisha yako, then tutakujibu kwa wakati sahihi kabisa na tutaweza kuwa na wewe na ili watu wengine waweze kujifunza kupitia wewe. Jina langu naitwa Judith Isack. Hii ni Kuwa Uyaone, Kuwa Yakufike. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.